Lakini hata tulipo hapa tu penyewe tahadhari inaonekana hapa kama vile hakuna kitu hicho. Oga una msaada. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni kiongozi, siogopi, sioni aibu. Tupige chanjo bure. Wengine hawataki, barakoa hawavai, vitakasa mikono hawanawi. Tunatofautiana kinga ya mili. Wako wengine wana immunity kubwa, itapita kama mafua tu, lakini wale wenye immunity ndogo itawapa shida, na hasa watu wenye umri mkubwa. Wale ambao mnaona kinga zenu zina mashaka, tukachanje. Wale tunaoona tuna mashaka na hali zetu za afya, tukachanje. Kwa sababu mtu mwenye kisukari, mtu mwenye pressure, mtu mwenye wanasema wataalamu precondition, mwenye hali ya magonjwa mengine mengine, akikutwa na corona inakuwa kidogo hali yake si nzuri, ugonjwa unamfikisha mahala pabaya. Na hii kinga tunayochanja sio kwamba we hautapata corona, utapata, lakini haitakupeleka kwa kasi kubwa, itakuwa ina tahafifu kidogo, ina afadhali na inaweza ikapita juu kwa juu. Sasa tunatofautiana, lakini nadhani bado elimu haijatufikia. Tuchukue tahadhari jamani. Misiba hii mingi tafsiri yake ni hiyo. Sizungumzii huu, mimi nazungumzia hapa kama jukwaa tu, kwa sababu nimeona watu wengi kutoka msiba, na msiba ule ambao nimetoka na yule mgonjwa nienda kumuona kule, yule shemeji yake na Jobu, nilimwenda kumuona mwenyewe, alikuwa anashindwa kupumua. Lakini watu kusema ni ugonjwa wa corona wanaona kama aibu, kama unaposema ukimwi. Corona sio ugonjwa wa aibu. Kwa hiyo ukiwa unaumwa sasa, wenzangu na corona kidogo kananisumbua, wewe ni muungwana kabisa, ili upambane, ili kusaidie uweze kutoka na janga hili, kwa sababu kimsingi tunapoteza watu wengi. Hali ya sasa inazidi kushuka, lakini tuchukue tahadhari kadri tunavyoweza. Tusijiamini kupita kiasi. Vaa barakoa. Ukishindwa kuvaa barakoa, kaa umbali mkubwa na watu. Ukishindwa hilo, basi jitahidi kuhakikisha kwamba unachukua tahadhari kwa kuchanja chanjo. Sasa wako wengine wanasema ukichanja unakuwa zombi. Jamani, hizo habari za mtaani. Mimi nimechanja hapa na mwezi karibu wa 4 huu, nimekuwa zombi. Kwa hiyo haya mambo mengine ni maneno ya mtaani. Na upinzani wa chanjo ulianza zamani. Zamani kila chanjo inapokubwa kuja wage na upinzani wake. Wako watu wengine kwa imani zao hawapendi chanjo. Kwa imani yake hapendi chanjo. Naye ana namna yake, lakini kwa wale waoga kama mimi tukachanja. Wale ambao tunajua tunaweza kujikinga kwa namna nyingine tufanye hivyo, lakini tusijiamini tukafika hatua tukadhani kwamba ugonjwa haupo. Nataka niwaambie ugonjwa upo. Na sisi kama madiwani tumepoteza mwenzetu, lakini tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu. Asalamu alaykum.